Mzima wa afya katika kipindi, katika siku nyingine tena ya Jumanne, siku ambacho kinakuja kipindi chako pendwa kabisa cha Ijue Lessoni, ikiwa ni somo la 11 kuendeleza upendo. Nitakuwa na mgeni ambaye atajitambulisha na ataomba na ataanza somo kwa moja kwa moja ili wewe uweze kupata kitu katika hili somo la 11 la kuendeleza upendo. Mimi naitwa Elia Amosi, mwongozaji wa kipindi chako cha Ijue Lessoni, mtangazaji wa Akaniwa 04 TV, na hii ni Akaniwa 04 TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na unapoenda kubarikiwa na somo hili, kuwa pamoja nasi katika nusu saa hii ya Ijue Lessoni, na Mungu atakubariki. Tumkaribishe aombe na aanze somo.
Televisheni yetu pendwa ya Akaniwa 04, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha kujifunza Biblia kupitia miongozo ya kujifunza Biblia maarufu sana kama lessoni. Na leo tuko katika somo la 11 lenye kichwa cha somo kinachosema kuendeleza upendo. Nitakayeshirikiana nawe ninaitwa Mwinjilisti Bwire Chisumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kabla ya kuendelea nikukaribisha tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa wakati huu. Tunakuomba ruhusu lako mtakatifu awe kiongozi na mwalimu wetu. Ruhusu fahamu zetu zifunguke kusikia ujumbe kutoka kwako, katika jina la Yesu, amina. Somo linasema kuendeleza upendo. Kama nilivyosema, ni somo la 11 katika mtiririko wa majifunzo yetu ya Biblia kwa njia ya miongozo. Fungu la kukariri katika somo hili linapatikana kitabu cha Isaya sura 58 fungu la 10 lenye kichwa cha lenye maneno yanayosema, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Maelezo ya tangulizi anasema kiongozi mmoja wa ibada wa Kiyahudi pamoja na mkewe waliwahi kupata vitisho kutoka kwa mtu fulani, lakini kadri walivyofuatilia wakagundua simu hizo zilitoka kwa kiongozi wa kikundi chenye chuki cha Wamarekani. Kwa kujua utambulisho wake wangeweza kumripoti polisi, lakini waliamua kutumia njia ya msingi zaidi walipogundua kuwa alikuwa kilema, kwa lugha nyingine alikuwa mlemavu. Walichokifanya, waliamua kwenda nyumbani kwake na wakiwa na chakula cha jioni chenye kuku. Wakafika mlangoni, wakabisha. Alishangazwa mno. Nini kilimshangaza? Chuki yake iliyeyuka mbele ya upendo wao. Wenzi hao walidumu kumtembelea na urafiki ukakua, hata akafikiria kuwa Myahudi. Kumbuka, huyu ni Mmarekani, anafikiria kuwa Myahudi. Kumbuka, ndiye alikuwa akiwatisha, akitishia maisha yao karibu sana na kuwaua. Lakini hapa ameyeyuka ghafla na anatamani sasa kuwa Myahudi. Nini unakiona? Mwandishi anasema alishangazwa mno. Alishangazwa mno na kitu gani? Alishangazwa mno na upendo wao uliosababisha chuki yake kuyeyuka. Anasema jambo la msingi, kinyume na alivyotarajia, wenzi hao walifanya mfungo kama huo kwa kushiriki karamu yao na mtabishaji mwenye njaa, na hivyo kumweka huru kutoka katika vifungo vyake vya chuki isiyostahili. Kwa nini? Kwa sababu katika Isaya 58 fungu la 6 na la 7, Nabii Isaya anaonyesha mfungo ambao Mungu haupendi. Anasema mfungo aliochagua Mungu ni wa namna gani? Ni wa namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Hicho ndicho Nabii Isaya anachokisema na ndicho ambacho Mungu anakipenda. Labda nikuulize swali, umewahi kuwa kwenye mfungo? Ulifunga ukiwa na kusudi gani? Ulifunga Mungu afanye nini? Ulifunga kumfurahisha Mungu? Ulifunga Mungu akuone mtu wa dini? Ulifunga kufanya nini? Lengo lako lilikuwa nini? Je, hicho ulichokuwa umefunga kwa ajili ya chenyewe ndicho Mungu alichosema ufanye? Ndiyo njia aliyochagua Mungu? Kumbuka somo linasema kuendeleza upendo. Mfungo wako uliendeleza upendo? Mfungo wako ulikuwa matakwa binafsi? Nikukaribishe tunapoendelea kujifunza kutoka kwa kisa cha utangulizi kutoka kwa bwana huyu Myahudi na mke wake Waliomshangaza mtu kwa upendo. Wewe umewahi kushangazwa na nini? Nikukaribishe tunapoendelea kujifunza, twende mbele kidogo, tuingie ndani, tutazame mambo muhimu zaidi yanayosaidia kulielewa somo kuendeleza upendo. Siku ya Jumapili anasema kununua kitu bure. Kwa maisha yangu mpaka hapa nilipo sijawahi kuuziwa kitu bure. Nikaenda dukani, vitu vimepangwa, vina bei, alafu nikafika nikaambiwa kitu hiki bei yake ni shilingi 10,000, bei yake ni shilingi 100,000, lakini tunakuuzia bure. Sijawahi kukutana na biashara namna hiyo. Lakini siku ya Jumapili anasema kununua kitu bure. Kwa nini kitu bure? Mungu anatoa bure msamaha ndani ya mfumo wa uhusiano uliorejeshwa wa agano na watu wake, lakini sio kwa sababu ulikuwa bure kwake. Narudia, Mungu anatoa msamaha bure, lakini sio kwa sababu kwake ulikuwa bure. Kwa nini haukuwa bure? Aliununua msamaha huu kwa bei kubwa ajabu kuliko thamani nyingine yoyote ya kitu chochote. Kwa nini? Msamaha huu ulitosha au ulitosha kukubaliwa na sisi kwa sababu ilimgharimu kuitoa damu ya mtumishi wake mwenyewe. Ingawa ilikuwa bure, narudia, ingawa ilikuwa bure, ilikuja pamoja na gharama ya kushangaza kwake. Kwetu msamaha ni bure, lakini kwa Mungu ilimgharimu mno. Mpenzi mtazamaji, sikiliza na uelewe hii. Kwetu msamaha ni bure, lakini kwa Mungu ilimgharimu kiwango cha gharama kubwa mno, cha thamani kubwa mno, kwa sababu ilihitajika damu, damu ya mwana wake pekee, damu ya thamani ndio iliyohitajika kulipa gharama ili sisi tuhesabiwe haki bure au tupate msamaha bure. Kununua kitu bure. Tunapataje bure msamaha? Msamaha wa Mungu uko bure, umetolewa bure kwa watu wote. Wajibu wetu ni kuukubali. Kuukubali msamaha wa Mungu, ndugu mtazamaji, hakuna gharama. Mungu anachokihitaji kwako ni utayari wa kupokea msamaha. Anasema kwa neema kwa njia ya imani, kwa neema kwa njia ya imani, karama ya Mungu ya uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu ni bure. Tunahesabiwa haki bure. Tunapata msamaha bure kwa njia ya imani, kwa neema ya Mungu tu. Ni kwa neema ya Mungu tu. Mpenzi mtazamaji, narudia kusema tunanunua kitu bure. Kitu hiki ni nini? Ni msamaha wa dhambi. Tunaupata uzima wa milele bure. Bure kwa nini? Kwa sababu damu ya mwana pekee wa Mungu ilimwagika msalabani. Kwa sisi tunauziwa msamaha na Mungu bure. Sisi tunahesabiwa haki na Mungu bure. Biashara hii huwezi kupata mahali pengine popote duniani wala nchi yote duniani isipokuwa kwa Mungu mwingi wa huruma, rehema na fadhili. Ninakukaribisha tena ndugu mtazamaji, njoo ununue bure, kwani gharama ya msamaha ilikwisha lipwa na Yesu pale msalabani. Gharama ya msamaha ilikwisha lipwa na Yesu kwa kifo chake msalabani. Wajibu wako ni kukubali msamaha na utahesabiwa msamaha bure, na mwisho utakirimiwa uzima wa milele bure. Mara baada ya kununua kitu bure, nikukaribisha siku ya Jumatatu. Mwandishi anatufundisha kuona mawazo na njia zilizo juu. Mawazo na njia zilizo juu. Kumbuka, tunajifunza somo la 11 lenye kichwa cha somo kinachosema kuendeleza upendo. Siku ya Jumapili, kama tulivyomaliza kuona, upendo ni sehemu ya tabia ya Mungu, ndio sababu alitupatia msamaha bure. Siku ya Jumatatu, mawazo na njia zilizo juu. Hakuna swali kwamba Mungu huyu aliyeumba ulimwengu ambamo ndani yake vimo vitu vilivyo sahihi kabisa, lakini cha ajabu kwamba vitu hivi vina uajabu ambao akili zetu haziwezi kuanza kuuelewa na wala kuuelezea, isipokuwa tunapovitazama vitu hivi vinatusaidia kujua kwamba yuko Mungu aliyefanya jambo lisilo la kawaida, ambaye njia zake, akili zake, maarifa yake hayana ukomo, na wala sisi hatuwezi kuchunguza maarifa ya Mungu kwa kiwango cha uwezo wetu wote wa akili.
Tukatosha kumfahamu Mungu kwa uzuri, kwani mawazo na njia za Mungu ziko juu sana kuliko uwezo wetu, na sio rahisi kwetu kuweza kumfahamu Mungu tu kwa akili zetu, isipokuwa kwa maongozi ya Roho wake Mtakatifu. Kwa nini mawazo na njia za Mungu ziko juu? Sikiliza, kati ya mafumbo yote makuu ya ulimwengu, ndugu mtazamaji, bila shaka fumbo kubwa kuliko yote, fumbo kubwa kuliko yote ni mpango wa Mungu wa wokovu kwa mwanadamu. Narudia, ikiwa liko fumbo kubwa kuliko jingine lolote duniani ni mpango wa wokovu. Namna gani Mungu alishughulika kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Hii ni siri ambayo tunaweza kuanza kuielewa sasa pole pole, lakini kwa shida, kwa maswali mengi. Ndio kwa sababu njia za Mungu ziko juu sana kuliko uwezo wa mwanadamu kuweza kuelewa. Sikiliza, umewahi kufikiri kitu hiki kwamba si cha kawaida kwa Mungu muumbaji, muumbaji wa ulimwengu, muumbaji wa vinavyoonekana, muumbaji wa visivyoonekana, kwamba aliweza kushuka chini, akaja akajivika ubinadamu, akaishi maisha ya tabu na mateso, kisha akafa kwa ajili yetu kama kafara ya dhambi? Umewahi kufikiri hiyo kitu? Lengo lake lilikuwa nini? Apate kutusamehe na kutuhurumia. Ni ukweli utakaofurahisha mioyo ya viumbe wa Mungu kwa nyakati zote za milele. Ni ukweli utakaovifurahisha viumbe vya Mungu kwa nyakati zote za umilele. Hata mimi na wewe mpenzi mtazamaji, tutaendelea kujifunza ukweli huu hata tutakapokuwa mbinguni. Mada kubwa, mada itakayojadiliwa siku zote ni kujadili mpango wa Mungu wa ukombozi, njia za Mungu zilizo juu sana zisizoweza kuchunguzwa na mwanadamu, za kumkomboa mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi. Hebu jiulize maswali yafuatayo. Angalia mambo uliyowahi kuyafanya kwenye maisha. Mengine yawezekana umeyafanya leo. Umewaumiza watu wangapi? Wangapi umewambia maneno yasiyo na maana? Njia ambazo kwazo umewakatisha tamaa watu wengine ni ngapi? Licha ya vile ulivyojitendea mwenyewe, hata hivyo na hayo yote, kupitia kwa Yesu unaweza kusamehewa vitu hivi vyote na kusimama sasa hivi ukiwa mkamilifu na mwenye haki mbele za Mungu. Ikiwa hilo si jambo gumu lisiloelezeka, ni nini zaidi kwenye akili yako? Nikukaribisha tena, endelea kumjifunza Mungu huyu na kupitia kwake jifunze kuendeleza upendo. Tunajifunza kutazama mawazo na njia za Mungu zilizo juu kuliko uwezo na akili zote za mwanadamu. Wala hakuna anayeweza kutafsiri wala kuchunguza wala kufahamu maarifa ya Mungu. Hata hivyo tunafahamu kwa kidogo tu. Mfanye Yesu huyu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali Mungu huyu ambaye anaonyesha upendo wake kwetu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, baada ya kutazama siku ya Jumatatu, nikukaribishe kwenda siku ya Jumanne. Mwandishi anatuongoza kutazama mada fupi inayosema marafiki wa mfungo. Mwanzoni nilikuuliza swali, umewahi kuwa kwenye mfungo? Ulifunga kwa ajili ya nini? Lengo lake lilikuwa nini? Ulikusudia kupata nini kwenye mfungo huo? Siku ya Jumanne anasema marafiki wa mfungo. Marafiki wa mfungo. Tunapojifunza Isaya sura 58 fungu la 3, mwandishi anataka kutufundisha maana halisi ya kufunga iliyokusudiwa na Mungu. Tukisema mfungo tunamaanisha nini? Wana wa Israeli wakiishi hapa duniani kabla ya kuja kwa Yesu, wakitenda dhambi na kusamehewa, wakitenda dhambi na kusamehewa, ilikuwa kuna siku moja maalumu, tarehe 10 mwezi wa 7 ya kila mwaka, iliyoandaliwa kuwa siku maalumu kwa ajili ya upatanisho. Na siku hii Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kuwa siku ya kujitesa, siku ya kuteseka, siku ya kuzitesa nafsi, kwa lugha nyepesi, siku ya mfungo. Lakini walifunga kwa ajili ya nini? Lengo lao lilikuwa nini? Anachokikemea Isaya, watu hawa walidhani kufunga ilikuwa njia ya kumshawishi Mungu kuwaona watu wa dini. Narudia. Watu hawa walidhani kufunga ni njia ya kumshawishi Mungu, njia ya kumshawishi Mungu kuwaona ni watu wa dini. Kumbe kinyume chake, walipaswa kufunga kwa lengo la kujikana nafsi katika siku ya upatanisho ili kuleta shukurani zao na uaminifu kwa Mungu.
Narudia, walipaswa kufunga siku ya upatanisho. Lengo si waonekane watu wa dini, lengo walete shukurani zao na uaminifu wao kwa Mungu. Kwa nini? Ni siku ambayo Mungu alikuwa anatangaza kuwasamehe. Kumbe hakuna matendo yoyote ya kidini ninayoweza kuyaonyesha katika mfungo. Hakuna matendo yoyote ya kidini ninayoweza kuyaonyesha hata kwa kubeba Biblia na lesoni hivi, isipokuwa tendo langu la kidini linalokubalika mbele za Mungu ni kwenda mbele zake kwa unyenyekevu, kwenda mbele zake kwa kujikana nafsi, kwenda mbele zake kupeleka shukurani, kwenda mbele zake kupeleka uaminifu wangu. Hakuna chochote unachoweza kukifanya, ndugu mtazamaji, kikamfanya Mungu akuone mtu wa dini zaidi ya kujisalimisha miguuni pake. Nikukaribishe kuona marafiki wa mfungo. Marafiki wa mfungo ni kujikana nafsi na uaminifu. Marafiki wa mfungo ni kujinyenyekeza chini ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hivyo, mojawapo ya masomo muhimu sana ambalo linatokana na mafungu haya linaonyesha tofauti ya kuwa mtu wa dini tu na kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo. Ndugu mtazamaji, iko tofauti. Iko tofauti ya kuwa mtu wa dini na kuwa mfuasi halisi, mfuasi wa kweli wa Kristo. Mfuasi wa kweli anajikana nafsi. Mfuasi wa dini anakuja na matendo ya kidini yamuonyeshe kuwa mtu wa dini, lakini kwa hakika si mfuasi wa kweli wa Kristo. Chagua kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo badala ya kuwa mtu wa kidini. Chagua kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo badala ya kuwa mfuasi wa kidini. Nikukaribishe kuitazama siku ya Jumatano. Anasema mapambano ya mfungo. Mapambano ya mfungo. Siku 10 baada ya milio ya tarumbeta kwa kukumbusha watu wa Mungu kwamba Bwana anahimidiwa kama mfalme wao katika siku ile ya upatanisho, ambapo Mungu alihitaji unyenyekevu wao kupitia kwa kujikana nafsi na kuthibitisha uaminifu wao kwake kama mfalme, Nabii Isaya anainua sauti yake kama tarumbeta kutangaza kwamba mfungo huo ulikuwa na mwasi Mungu. Kwa nini? Sikiliza, mtu yeyote anaweza kuwa mtu wa dini. Ninarudia, mtu yeyote anaweza kuwa mtu wa dini. Mtu yeyote anaweza kupitia taratibu au kaida za kidini, anaweza kuzimudu zote. Lakini hata hivyo, kwa wakati unaofaa na kanuni zote sahihi, anaweza kuifanya vyote hivyo. Lakini hiyo sio peke yake kile Bwana anachokitaka. Mungu ana shida na sisi kuzichukua taratibu zote za kidini. Mungu ana shida na sisi kuziishi kanuni zote za kidini. Mungu ana shida na sisi kuwa watu wa matendo yote ya kidini. Kwa nini? Ndugu mtazamaji, anasema waandishi wa Injili walipokuja kuandika vitabu vile vinne vya Injili, kazi kubwa walioifanya, walilenga zaidi matendo ya Yesu ya rehema, uponyaji, kulisha watu na msamaha kwa wale waliokuwa na mahitaji kuliko uaminifu wake wa ibada. Yesu, kielelezo chetu, akiwa hapa duniani, alishughulika na mambo yafuatayo. Narudia, alionyesha rehema kwa watu wote, aliongoza uponyaji kwa wahitaji wa uponyaji, alitoa huduma ya chakula kwa wote wenye njaa, lakini zaidi sana alitangaza msamaha kwa wale waliokuwa na mahitaji kuliko uaminifu wake kwa taratibu za Kiyahudi za kidini. Bwana anakutafuta wewe na mimi. Bwana analitafuta kanisa. Bwana anawatafuta watu ambao watahubiri ukweli kwa ulimwengu. Lakini nini kitakachovutia watu kwenye ukweli kama ulivyo katika Yesu? Nini kitawavutia watu? Watu hawana shida na sheria. Watu hawana shida na sheria. Watu hawana shida na taratibu za kidini. Watu wana shida na lishe. Watu wana shida na utayari wa kusaidia. Watu wana shida na utayari wa kusaidiwa. Mungu anahitaji watu walio tayari kusaidia. Mungu anahitaji watu walio tayari kutumia muda wao na nguvu zao kusaidia wenye mahitaji. Mungu anahitaji watu walio tayari kutoa vyote alivyowapatia kwa ajili ya watu wengine.
Kwa kama unatamani kuwa katika mfungo wa maana, funga ukilenga kugusa mahitaji ya watu wengine. Funga ukilenga kutoa huduma kwa watu wengine. Huduma hizi utazisoma katika Isaya sura 58. Zina baraka kwa maisha yako ndugu mtazamaji, zina baraka kwa maisha yangu. Hebu elekeza moyo wako, elekeza akili zako kugusa mahitaji ya watu wengine. Huo ndio mfungo anaohitaji Mungu. Tusogee mbele kidogo, siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi anasema muda kwa ajili yetu. Muda kwa ajili yetu. Kitabu cha Isaya sura 58 fungu la 13 na 14 ni moja ya sura ambazo zimechanganya watu wengi na kuwafanya kuwaza na kufikiri kwa namna ambayo Mungu hajaikusudia. Isaya sura 58 inashughulika na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kujikana nafsi. Jambo la pili, wema wa kijamii. Jambo la tatu, Sabato. Jiulize swali, haya mambo matatu yana uhusiano gani kati yao? Kujikana nafsi, wema wa jamii na Sabato. Kwanza, zote tatu zinajumuisha kumakinika kwa Mungu. Chukua maneno haya. Zote tatu zinajumuisha kumakinika kwa Mungu, vipaumbele vyake na utambuzi wa utegemezi wetu kwake. Pili, kwa kufanya yote matatu, wanadamu wanashikilia utakatifu kwa kumgawia Mungu. Narudia, wanadamu wanashikilia utakatifu kwa kumuiga Mungu. Tumia neno kuiga. Wanatumia utakatifu kumuiga Mungu, kujikana nafsi, wema wa kijamii na Sabato. Mambo haya yanatufundisha nini? Kristo alijinyenyekesha. Yeye ndiye mfano wetu, role model. Alijinyenyekesha, anaonyesha wema wa kujitolea, na ambaye aliacha kufanya kazi siku ya Sabato mwishoni mwa juma la uumbaji. Ukisoma juma la uumbaji nasema Mungu akafanya kazi siku sita na siku ya saba akafanya nini? Ndugu mtazamaji, akapumzika. Ikiwa Mungu alipumzika, Mungu akaifanya Sabato. Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Narudia, Sabato ipo ili mwanadamu afaidike na Sabato na si Sabato ifaidike na mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anapomuumba mwanadamu na sayari dunia na vyote vilivyomo, mwisho anaweka muda kwa ajili ya mwanadamu. Mungu akautenga muda kwa ajili ya mwanadamu kupumzika. Mungu akautenga muda kwa ajili ya mwanadamu kujikana nafsi, kunyenyekea, kuona bila Mungu hakuna ambacho angeweza kufanya, kujishusha, kutambua bila Mungu hakuna ambacho kingewezekana. Lakini jambo la pili, Mungu akaiweka Sabato ili wanadamu waitumie Sabato kufikisha upendo wa Mungu kwa jamii. Mara ngapi umetumia Sabato kugusa mahitaji ya jamii inayokuzunguka? Mara ngapi umetumia Sabato kufanya tendo lisilosahaulika katika jamii yako? Lakini tatu, akaifanya Sabato yenyewe kuwa baraka kwa ajili ya mwanadamu. Mara ngapi umebarikiwa na uwepo wa Sabato? Mungu ameweka muda kwa ajili yako. Mungu ameweka muda kwa ajili yangu. Mungu ameweka muda kwa ajili yetu. Ndugu mtazamaji, tumshukuru Mungu kwa namna yake ya ajabu alivyoguswa na namna yake ya pekee kutupatia muda kwa ajili yetu kupumzika, kutupatia muda kutafakari ukuu wake. Tunapokaribia mwisho, tafakari mambo yafuatayo, jifunze zaidi, ongeza maarifa. Mwandishi anasema hakuna mtu anayeweza kufanya ukarimu wa kweli bila kujikana nafsi. Ndugu mtazamaji, si jambo jepesi kushika mfukoni ukatoa fedha iliyokuwemo kwa ajili ya mtu mwingine. Si jambo jepesi kuchukua kitu cha thamani unachokipenda sana kwa ajili ya mtu mwingine. Si jambo jepesi kuacha vyote ukafanya jambo kwa ajili ya mtu mwingine. Matendo hayo yanahitaji kujikana nafsi. Mara ngapi umewahi kupita kwenye wakati wa kujikana nafsi? Mara ngapi umepitia changamoto za kujikana nafsi? Mara ngapi umehesabu gharama za wema uliotenda kwa watu wengine? Mara ngapi umetamani kulipwa huduma ulizozifanya kwa watu wengine? Mara ngapi umetamani kutambuliwa na watu wengine kwa huduma ulizozifanya? Mungu anaendeleza upendo wake kwetu na kutoka kwetu wafikie watu wengine.
Kama yeye alivyomtoa mwana wake wa pekee, ndivyo anavyohitaji na sisi tujikane nafsi ili tuweze kuufanya ukarimu wa kweli kwa watu wengine bila kuhesabu gharama. Maandishi anasema ni kwa maisha pekee ya unyenyekevu, ni kwa maisha pekee ya kujinyima, ni kwa maisha pekee ya uwekevu makini, ndipo inawezekana kwetu kuimaliza kazi iliyokabidhiwa kwetu kama wawakilishi wa Kristo. Kumbe hiyo ndiyo siri, hiyo ndiyo kanuni ya sisi kuendeleza upendo. Kumbuka, tunapohitimisha mada hii tumejifunza somo linasema kuendeleza upendo. Tunamtazama Mungu mwanzilishi wa upendo. Tunamtazama Mungu aliyefanya jambo la ajabu sana kwa ajili yetu la upendo, na sisi anatutaka tuendeleze upendo wake huu kwa watu wengine. Kwa njia gani? Narudia, kwa kujikana nafsi. Ukarimu wa kweli utapatikana kwa kujikana nafsi, na kwa kufanya hivyo kiburi na tamaa ya makuu ya dunia zitashushwa, zitawekwa kando, na kama si hivyo tutashughulika zaidi na dunia badala ya kuendeleza upendo. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki kwa kufuatana nami katika somo hili la kuendeleza upendo. Mungu akubariki unapoendelea kujifunza na kupata tafakari kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kuichukua tabia ya Mungu ya kuendeleza upendo. Tunapoelekea mwisho, kabla ya maombi, nikuendelee kukaribisha kutazama channel yetu pendwa, TV yetu pendwa Akaniwa 04 kupitia channel YouTube. Ukifika hapo, subscribe Akaniwa TV mara moja tu, fanya mara moja tu, usifanye mara ya pili, mara moja tu, tutakufikia kwa huduma zetu wakati wote, kwa vipindi vingi vya manufaa kwa ajili ya wokovu wa maisha yako. Kwa kuhitimisha, nikukaribishe tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ulituumba kwa mfano wako na kwa sura yako, lakini kama mfano wetu ukaanza kutuonyesha upendo kwa kumtoa Yesu Kristo, na sisi unatutaka tuendeleze tabia hiyo kwa watu wengine. Tufundishe kujishusha na kujikana nafsi, ili sura yako kupitia kwetu ikawafikie watu wengine. Mbariki ndugu mtazamaji anayefuatana nasi wakati wote, mbariki sana anapofuatilia vipindi hivi, mpatie tafakari njema kupitia masomo haya, katika jina la Yesu, amin.
Umebarikiwa na somo lako la 11 na umeenjoy na umepata kitu katika somo hili la 11. Na mwongozaji wako mimi Elia Mosi na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Bwila Chisumo anaendelea kukubariki katika masomo haya ya robo ya kwanza ya lesoni hii. Hii ilikuwa ni Ijue Lesoni ambayo inakujia kila siku ya Jumanne muda na wasaa kama huu. Asante kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na shukrani za kwanza zinakujia wewe mtazamaji, na shukrani za pili kwako kiongozi ambaye umetuongozea somo hili letu la 11 na masomo mengine yote ambayo umekwisha kutuongozea. Kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia katika channel yetu, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, tunapatikana kama Akaniwa Media. Kwenye YouTube Akaniwa 04 TV. Asante kwa pamoja nasi, usisahau kusubscribe. Asante.